J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure. Tuko na mzee wa data Ramadhan MBwaduke. Sasa hivi anaenda kutuambia Yanga waliwazidi wapi Medeama. Ramadhan MBwaduke, Yanga waliwazidi wapi Medeama?
Waliwazidi kote uwanjani, kwa maana kwamba kwenye eneo la ulinzi Yanga walikuwa superb, kwenye eneo la kiungo sehemu tunasema kwenye kuanzia progression ya mpira baada ya build up kutoka nyuma kwenye ujenzi wa mashambulizi, ukifika pale mbele kidogo tunasema kwenye progression phase, ujenzi wa hayo mashambulizi kuelekea mbele sasa kwenye creative area, kwenye eneo la ubunifu, alafu kwenda kwenye attacking area, kwenye eneo la mashambulizi ili kuweka mpira wavuni. Hizi idara zote Yanga walikuwa superb, wazuri sana. Hilo moja. Pili, Yanga wachezaji wao waliutaka sana mchezo. Wote waliopata nafasi ya kwanza walijituma sana kiasi kwamba mpira 50 kwa 50 wanaipata wao. Tatu, ufanisi wa kila mchezaji uwanjani. Huwezi amini, katika kile kikosi kilichoanza kuanzia Djigui Diarra, namba 2 Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Nickson Kibabage, katikati Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, viungo wawili pale katikati Khalid Aucho Doctor pamoja na Mudathir Yahya Abbas, viungo watatu wa ushambuliaji Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, mshambuliaji kinara alianza Kennedy Musonda. Wote ufanisi wao ulikuwa wa hali ya juu katika utoaji wa pasi. Yaani mipira ilikuwa ikitoka kwa mchezaji mmoja kwenda kwa mwingine inafika kadiri ilivyotumwa kuelekea kwenye destination husika, I mean kwenye eneo lengwa. Nitakupa mfano, kikosi kizima cha Yanga kilichoanza, mchezaji ambaye walau alipoteza mipira mingi kwa asilimia ni Stephane Aziz Ki, na inafahamika kwa sababu yeye yupo katika eneo ambalo amezungukwa na walinzi wengi, yeye ndo mpishi, yeye ndo ajaribu kufunga, yeye ndo ajaribu kutoa assist maeneo magumu magumu. Lakini kingine, wakati mwingine alikuwa ana complicate mwenyewe to some extent, mtu kafunguka, yeye anakaa na mpira, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu ndiyo kazi yake ya ubunifu, awavuruge wapinzani ili atoe pasi rahisi kwa wenzake. Ni kivipi? Yeye aligusa mipira mara 75. Katika mipira 75 alogusa akatoa pasi 44 zilizofika 34. Maana yake mipira 10 ilipotea kwake wakati akitoa pasi, ambayo ni ufanisi wa asilimia 77, sio mbaya, kwa sababu pasi 44 zimefika ngapi? 34, maana yake ni 77%. Sasa huwezi amini, Yanga nzima yeye ndo ufanisi katika utoaji wa pasi ulikuwa wa chini. Waliobaki wote score zao wote ukimwondoa yeye 77, ambao ingekuwa darasani tunaita nini? B+, sio? Waliobaki wote wana score za A, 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 tena A za primary kama ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Si unajua A za shule ya msingi zilivyokuwa za maksi nyingi, si ndio? Kwa sababu gani? Djigui Diarra alitoa pasi 26 zimefika 21, A 81. Nickson Kibabage alipiga pasi 33 zimefika 32, ana 97. Upo huku kulia Kouassi Attohoula Yao ana 95. Hapa Khalid Aucho Doctor ana 80 na 80 na no 94. Wote hapa 94, 95, 94, 90, timu nzima. Aliyekuwa na kiwango cha chini ndio unakuta Stephane Aziz Ki 77, kwa sababu hizo pasi 44 zimefika 34. Waliobaki wote 81, 95, 94, 97 kama huyo Kibabage, kina Max wote ni 90, 80, 80, 80, 80 ngapi? Hasa haya yote kwenye takwimu unazoona hizi, maana yake zinaathiri uwanjani katika umilikaji wa mpira. Ndio maana Yanga unaona wamepiga pasi zilizofika 481. Ni nyingi mno zilizofika, sio pasi za jumla jumla, zilizofika 481. Sasa hili ni eneo ambalo pia waliwazidi sana Medeama. Lakini pia katika kufanya majaribio ya kufunga attempts, Yanga ndio maana wakapiga mashuti 26. Yaani kana kwamba mechi ilikuwa yao tu, yao tu. Mechi walifanya, Kiswahili sijui kama kizuri, wameidogodesha kutoka kuwa bonge la mechi la hatua ya makundi ligi ya mabingwa dhidi ya timu ambayo wiki tu iliyopita walitoka 1-1 kule Ghana, dhidi ya timu ambayo imeifunga CR Belouizdad. Maana mwingine atasema kutokana na Yanga walivyocheza, wapo watu si unajua wanabongo wanakosi zengo, timu dhaifu hii. Wewe, hii timu ndio imeifunga CR Belouizdad mabao 2-1, sio? Hii timu ndo ambayo imeingia hatua ya makundi baada ya kuifunga Horoya.
Mabao 3-1 pale Ghana, Kumasi. Ya wapi? Ya Guinea. Ndio maana tuioni kwenye ramani ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa Horoya. Hii timu ndo ambayo ni bingwa wa ligi kuu ya Ghana msimu uliopita. Sasa hii timu ndo ambayo wakati inaenda kukutana na Yanga kwenye msimamo ni ya pili ilikuwa. Yaani baada ya Al Ahly ilikuwa ina pointi 5, inayofuatia ni Medeama ni pointi 4, mabao ya kufunga na kufungwa tofauti ni hasi 2. Ya tatu ilikuwa CR Belouizdad ina pointi 4, mabao ya tofauti ya kufunga na kufungwa chanya 2. Ila yenyewe ilikuwa juu. Mwingine atashangaa inakuwaje yenye tofauti GD chanya 2 inakuwa chini ya yenye hasi 2. Ni kwa sababu katika kanuni za CAF pindi pointi zikilingana, wanachoangalia ninyi mlipokutana, nani alikuwa na matokeo bora. Sasa Medeama walipocheza na CR Belouizdad waliifunga 2-1. Ndio maana wote wakati wana pointi 4 bado Medeama inakuwa juu ya CR Belouizdad kwa sababu waliifunga CR Belouizdad walipokutana. Sio tofauti ya mabao. Mkilingana kwenye mlipokutana ndio wanakuja kwenye GD, tofauti ya mabao. Nadhani hapa imeeleweka, maana sio swali lako. Sasa hii timu ya pili kwenye msimamo ndio inaenda kucheza na Yanga. Ni timu ambayo imepata 1-1 kwao. Imebadilika vipi mara sasa? Kibonde. Kabla ya mechi kama ilivyo kawaida. Sasa Yanga wakichomoka hapa, washukuru. Sasa Yanga matokeo yake wamemiliki sana mpira, wakapiga mashuti mengi 26, wakashinda 3-0. Kwa hiyo cha kusema ni kwamba ujasiri ule wa wachezaji wa Yanga wanapofika katika lango la Medeama kupiga mashuti pia ni eneo ambalo waliwazidi, kwa sababu walikuwa wanafikisha mipira kwa usahihi. Panapohitaji sasa mchezaji moja moja kufanya maamuzi ya kuweka mpira wavuni, labda kidogo unaweza kusema ndio eneo ambalo Yanga kidogo alikuwa chini, kwa sababu majaribio yalikuwa mengi zaidi kulinganisha na idadi ya mabao yaliyofungwa. Wao Medeama wakiwa na Jonathan Mensah Sowah nambari 3 mgongoni walipiga mashuti 8 tu, na katika manane matatu ndio alilenga lango. Eneo lingine ambalo Yanga waliwafunika Medeama ni pamoja kwenye goalkeeping position, kwa sababu kipa Djigui Diarra mashuti yote matatu yaliyopigwa kuelekezwa langoni kwake aliyacheza, ikiwamo penalty iliyopigwa katika dakika ya 53 hivi na Jonathan Mensah Sowah. Kwa hiyo maeneo mengi Yanga walikuwa wazuri katika mechi kwa ujumla wake, mpaka mashabiki nao walikuwa wazuri kwa sababu hawakuwa shabiki wa kawaida kawaida. Kila mchezaji wa Medeama akiangalia jukwaa lolote, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, anakutana na rangi kuu mbili, kijani na njano. Ile ni eneo ambalo nao wamewapiku Medeama kwa jana, kwa sababu katika nchi nyingi barani Afrika za kusini mwa jangwa la Sahara kupata mashabiki wanaofika walau 20,000 uwanjani, hiyo ni big plus. Yanga walikuwa zaidi ya 40,000 uwanjani. Tena sio tu kujiendea tu ovyo ovyo, walitekeleza maelekezo ya uongozi wao kwa kiasi kikubwa kwa kuvaa jezi za timu yao original. Lile nalo ni eneo la ushindi, kwa sababu unawaathiri kisaikolojia, wanajiona kana kwamba kweli wako ugenini hata katika kucheza. Sasa kwa ujumla naweza kusema haya ni miongoni mwa mambo ambayo waliwashinda, lakini kubwa ni mbinu za mwalimu Miguel Gamondi, mfumo wake wa 4-2-3-1 unaoruhusu build up, ujenzi wa mashambulizi uanzie kwa golikipa Djigui Diarra ambaye ni golikipa anaongeza idadi ya walinzi wa Yanga, kwa sababu katika ile 4-2-3-1 kwenye makaratasi inadanganya, Yanga wana walinzi watano. Yeye pamoja na kutekeleza majukumu ya golikipa, lakini pia ni mlinzi kwa sababu mzuri kwenye footwork. Ndio maana aligusa mpira mara 32, akatoa pasi 26, zikafika pasi 21, performance ya kutoa pasi kwa usahihi ya 81%. Kati ya hizo pasi mbili alizipiga kwenye final third, yani aliwapigia wenzake wakiwa katika eneo la kulishambulia lango la Medeama na zilifika mbili. Sasa katika mazingira kama hayo, unaona Yanga walikuwa wazuri katika maeneo mengi. Wachezaji moja moja wengi walikuwa katika kiwango bora. Peodoh Pacome Zouzoua aliendeleza ubora wake. Khalid Aucho Doctor ndo alikuwa man of the match katika vyanzo vingi akiwa ameperform kwa 85%. Lakini unamkuta Bakari Nondo Mwamnyeto beki anahusika katika mpira wa kuparaza kichwa chake kufunga bao. Alikuwa na performance ya 84%, kama Djigui Diarra 84%. Hao wote kwa pamoja walifanya kila eneo Yanga, kulia, kushoto, kati, nyuma, mbele, walikuwa vizuri. Ndio maana Medeama wakaishia kula kichapo hicho cha mabao 3-0 ambacho wamshukuru mtu aliwaombea dua katika mechi yeyote yule, sala, maombi, kwa sababu kwa namna Yanga walivyocheza, kwa majaribio Yanga walioyafanya na kwa aina wachezaji walio nao na fomu walizo nazo, walipaswa kufungwa zaidi ya mabao 3. Mtu kama Stephane Aziz Ki unashangaa ametoka mtupu. Stephane Aziz Ki yuko kwenye kiwango bora na alipata nafasi za wazi za kufunga akakosa. Ukienda kwenye ligi kuu Stephane Aziz Ki ndiye kinara wa kupiga mashuti mengi, kapiga mashuti 26, 16 yamelenga lango. Unaona shooting accuracy asilimia 61, kafunga mabao 9, katoa assist 3. Ni mzuri sana kwenye mechi hii, ametengeneza nafasi, katoa assist, lakini yeye mwenyewe kufunga ikamkatalia. Ni mfano tu ambao ni wao kumshukuru Muumba kwa kuwafanya wasifungwe, wasipigwe kipigo cha udhalili, wakapigwa 3-0. Lakini kwa mechi ilivyochezwa, minimum walitakiwa at least wapokee mabao 5. Max alikosa bao la wazi, sio bao, mabao takriban mawili ya wazi. Kennedy Musonda alikosa bao la wazi. Kama kawaida watu wengine wanasema Kennedy Musonda anakosa mabao rahisi, afa anafunga mabao magumu. Basi kwenye mechi hii alipata nafasi rahisi kakosa kufunga. Pacome Zouzoua alikosa nafasi za wazi karibu mbili, ingawa alifunga bao la kwanza. Nani mwingine? Hata Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna mpira free header, yeye na lango, karuka vizuri, kapiga mpira umeenda nje, walikuwa wapigwe zaidi ya mabao 3. Lakini mwisho wa siku ni ushindi mnono, mabao 3 katika ligi ya mabingwa hatua ya makundi usibezwe, na ikizingatiwa ndio ushindi wa kwanza wa Yanga katika hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga waliwazidi Medeama katika maeneo yote ya uwanja na ndio maana walishinda mabao 3-0.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.